Endelea tena. Sawa. Njoo tena. Okay. Bwana asifiwe sana. Kabla tujaendelea kidogo, hebu mpe maiki tena tumsikilize mama matatu. Hebu tuambie ni vipi ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya
Mguu hapa, huu mguu wangu mmoja, huu mmoja ndio hapa katikati ukitembea unajikunja, nakosa nguvu.
mpaka sasa hivi,
Sasa hivi nasikia angalau namshukuru Mungu ameniponya.
na kwa jana ulifungwa kiasi gani?
Jana kwa kweli naona mkono wa Mungu pamoja na mimi, kwa sababu ulivyoniambia acha fimbo, niliacha fimbo.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo namshukuru Mungu, hiyo fimbo sitegemee sana.
Sawa. Nani yako huyo?
Huyu mdogo wangu yule pale mwanangu,
Njoo dada sasa. Jana nilikuwa naongea na nani?
huyu mwanangu.
Huyu mwanao. Haya, mpe maiki. Hujambo mama? Sogea hapa. Jana ilikuwaje? Sogea hapa.
Uliponiambia nimpe kitu aende jikoni kushika, nilimpeleka.
Ulimwambia kumshikilia nenda mwenyewe.
Alienda mwenyewe.
Na je, wakati hapo alikuwa anaenda na alikuwa anatembea nini?
Alikuwa anatembea kwa kuchechemea.
Kwa kutumia nini?
Kutumia fimbo yake, nikamwambia aeke chini, ndo akaweka chini.
Ukaweka chini. Aha. Mimi sasa, jambo la msingi, ndani yako kuna nguvu ya Mungu. Unasadiki hilo?
Ndiyo.
Unasadiki hilo?
Ndiyo.
Unasadiki hilo?
Ndiyo.
Sasa je, kama mtoto sasa ni mama yako mzazi, unahitaji Mungu afanye nini kwa ajili ya mama yako?
Naomba asaidie kumwachia mkono ili aweze kuwa kama
Weka mkono wako juu ya mkono wako wenye shida, mwombee mama yako, mwambie Mungu amtendee muujiza huu.
sawa.
Tamka maneno ya baraka na heri juu yake.
Mungu, naomba umsaidie mama yangu ili mkono uachie kama zamani na aweze kufanya kazi, aweze kuhudumia.
Mama, unafanya kazi gani? Mpe maiki. Unafanya kazi gani?
Ninafanya kazi tu binafsi.
Nilipata ushuhuda wa mama kutoka kwa askofu. Askofu alipovamiwa kanisani na wezi, akashambuliwa, mwanae akapasuliwa kichwa, ndio akawa mama akiwa mzima mwenye afya njema, si ndio hivyo? Akiwa anafanya kazi vizuri kabisa. Lakini siku ile alipompigia simu askofu, nikamwambia baba, ninashuhudia huyu mama ni muinue, ipo nguvu ya kumponya, ipo nguvu ya kumwinua, ili akaitangaza jina la Kristo. Na leo tunafukia shida, matatizo na ugonjwa wako wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, shika maiki kidogo maombi. Wanafamilia, dada, ndio sema kwa yako. Shika sasa mkono wake huu, wewe mtoto huu, wewe shika mkono huu. Inua mkono wa mama taratibu, inua taratibu juu, inua taratibu juu, inua na huu juu, inua taratibu wa mkono juu, inua mkono juu, inua tena juu, inua tena juu. Mtumishi wa Mungu, tuende kwenye maombi sasa. Shikieni hivyo hivyo
Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunasema kwa pamoja kwa sababu maombi ni vita. Maombi ni vita. Alikuwa mzima akawa hawezi. Maombi ni vita. Bwana asifiwe. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Baba, tunatubu, tunatubu, tunatubu kwa ajili ya watu wote. Tunatubu kwa ajili ya familia. Tunatubu kwa ajili ya vizazi vyote, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha mwisho. Tunatubu Bwana kwenye kila magonjwa ya kulisi. Tunatubu Bwana, tunatubu Bwana. Tunaomba Jehova utusamehe kama kuna agano lolote ambalo tuliliingia kwa kujua au kwa kutokujua. Tunatubu Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo tunaagiza uponyaji uje Kwa jina la Yesu, kuanzia leo tunaagiza kila majini, kila mashetani, kila mapepo, mapepo ya kuparalyze, mapepo ya kuparalyze, kila mashetani yaliyokuja kwenye ulimwengu wa roho yakakamata mwili wangu, yakakamata nafsi yangu, yakakamata akili yangu, yakakamata viungo vyangu, natangaza leo katika jina la Yesu, imeandikwa, naye Yesu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na akatuingiza katika mwana wa pekee wa pendo lake, ambaye ndani yake uko msamaha wa dhambi. Nami natangaza katika ulimwengu wa roho nimeshasamehewa, na ndani ya Yesu iko nguvu ya ajabu, iko nguvu ya uponyaji, iko nguvu ya kufungua, iko nguvu ya kusambaratisha magonjwa yote. Enyi mashetani, enyi majini, kwa kabila zenu, kwa nafasi zenu, kwa vyeo vyenu, ninawakamata wote kwenye ulimwengu wa roho, ninawakamata wote kwenye ulimwengu wa roho. Achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Kwa pamoja tunakuja kama mtu mmoja kwenye ulimwengu wa roho, tunakuja kama mtu mmoja kwenye ulimwengu wa roho, nikiagiza kuanzia leo, enyi mashetani ya kuparalyze, enyi mashetani mliokuja kwenye ulimwengu wa roho, na watangazia leo, achia mwili wake, achia mwili wake, imeandikwa Mungu hai, tena na utumia katika jina la Yesu. Achia, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mikono, achia
Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapambano yote achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, una mamlaka kwa jina la Yesu, una uwezo kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana-kondoo, kila waliokufungia kwenye waliokufungia enyi madokta wenzake, enyi manesi wenzake, mliona yupo kwa ajili yake, ili muweke chini, ili muweke chini, ili mumwangamize. Nawatangazia kuanzia leo, kila vifungo vya kila namna, kila sanda waliokufungia nayo kwenye ulimwengu wa roho, kila makaburi waliokuchimbia kwenye ulimwengu wa roho, wakakuzika ukiwa hai. Nami natangaza kuanzia leo, ila mauti ukiwa hai naiondoa kuanzia leo kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe mauti uliye hai, naiondoa kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tengenezwa siku ya tarehe, ile kalenda ya mauti, ile siku ya mauti uliotembea kwa hiyo naitangaza kuanzia leo, ile kalenda ya mauti naishana kuanzia leo, ile hati ya mashtaka iliyokuwekea kwenye ulimwengu wa roho, ile hati ya mashtaka ya kushana kuanzia leo, hukumu wapi? Kila madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani, waliohukumu
Pokea, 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 pokea. Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes.
kwa damu ya mwana-kondoo katika Yesu Kristo, achia kwa damu ya mwana-kondoo madhabahu zote zilizokuhukumu, kila madhabahu iliyokuhukumu, kila madhabahu iliyokuhukumu, kila madhabahu iliyokuhukumu, ninaagiza kuanzia leo. Imeandikwa, nyinyi mawakili wa siri za Mungu, na tunasimama kama mawakili kwenye ulimwengu wa roho, tukifungua vifungo vyote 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 kwa jina la Yesu, na achia nguvu kwenye mkono huu kwa damu ya mwana kondoo, kwenye mkono huu kwa mamlaka ya moto wa Mungu hai lipa masaka yaba riboko shapa papa biratoko shapa yandere masekeroboko yarorobo Ikapapapapapapa yandaramashakapa rimokoroboshekepri rimasaka yandarabashapa ikamanduna mashapa indorona mashekepi rimandaramarama irabababa yendere masakapa. Naagiza tembea, naagiza utembee, naagiza utembee, naagiza mkono wako uwe na nguvu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Napitisha nguvu kwenye mkono huu kwa damu ya mwana kondoo. Kile kifungo cha mkono huu nakikata kuanzia leo kwa jina la Yesu, nakikata kuanzia leo kwa damu ya mwana kondoo. Likapapapa, imeandikwa neno la Mungu li hai, tena ni kali, tena lina uweza, tena lina nguvu ya kutoa mawazo na makusudi ya moyo, na Mungu ikatambua chanzo cha tatizo hili kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Rikoshekepe ribasakaya iratakapapapa indanamapa irabashe irobosakayaba iratakapapapapa rapokoshapapapapa inderemasekereboko ribasayandanamakapa rapokoshekepe rikapalabasakayanda rimakoroboshekerebasa iratakapapa. Waliotoa sadaka, waliotoa sadaka kwa nyumba ya shetani, wametoa sadaka ili uangamie, wametoa sadaka ili, wametoa sadaka ili uteseke. Naitangazia sadaka hii, naituma damu ya mwana kondoo, damu inenayo mema, ikaache kunena mema, ikanene mema kwenye viungo vyako, ikanene mema kwenye ndani yako, ikanene mema kila sehemu iliyokaa sawa.
Yes. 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 Yes.
Naitangazia leo ikawe salama, ikawe salama, ikawe salama, ikawe salama kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Imetosha mateso, imetosha maumivu kwa damu ya Yesu. Rimoko shapapa ribokorobo shakapa rinda na masiki mundu na mahi rimunduru baba hika mandorobo shapa ribo saka ya baba baba yandere makalabasi riboko shekepere masaka ya baba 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 iratoko shapapa yanduru na mashapa. Anza kucheza mkono, anza kucheza mkono, nikiuachia mkono anze kucheza, anza kucheza mkono, nikiuachia mkono anze kucheza. Rikorobo shikiri mandara masekerebo ribokorobo shekepere basaka yandara makapala basekepere ma iratorebekepere mundu na mahi irata ya baba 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 ireteremeke rindorobo shekepere mo riboko shekepere bosayaba irataka papa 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 riba baba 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 ira baba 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 irata yaba sekepere menderi meka ya roko sekepere bosayaba iroto ya mandora mashapa.
Yes. Yes.
Kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa mkono, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Yes. Subiri kabisa na wewe msafiri.
Kwa damu ya Yesu. Ripasayama lindorurabashiki pirimosa ripotoribeki pirimasa lindorura kwa damu ya
Okay. Nisomee Isaya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
Yesu Kristo.
Somee Isaya. Nisomee kitabu cha Isaya. Nisomee Isaya mstari hapo hapo 9 mstari wa kwanza na wa 5.
Wangapi?
Mstari wa kwanza ya 9.
Sura ya ngapi? Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki,
Subiri, subiri, usipate shida. Tuendelee.
lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko.
Lakini yule aliyetaziki hatakosa changamko. Tuendelee.
Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zama za mwisho ameifanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa.
Ndio. Hapo kwanza Bwana amekufanya uingie sasa katika hali ya kudharauliwa. Wanaokuona sasa wanakubeza, maana hawajui yale ambayo yatakuwa baadaye. Leo umedharauliwa, wamekudhihaki kwa sababu ya hali yako, lakini leo changamko lako lazima lipatikane. Tuendelee.
Watu wale waliokwenda katika giza wakaona nuru kuu,
Katika shida, katika ugonjwa ulionao leo, unaiona nuru ya uzima maishani mwako. Leo lazima upokee haki ya maisha yako, lazima upokee nuru ya uzima wako leo.
wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Wale waliokaa, mwili wako umekaa upande wa kulia, upande wa kushoto, katika hali ya uvuli wa mauti. Na tena hajui shetani ndio mjinga sasa, ndio maana alipanga kuletea ugonjwa huku pamoja na kulia. Lakini leo, sema leo, leo ndio hatima ya uzima wako.
Vua ila vazi la uvuli wa mauti kwa jina la Yesu. Haya mapooza yote lazima yaachie. Yes. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Simama ndani yake, simama tu hapo. Basi asante. Wewe mkono, leo ni tarehe 6, ndiyo siku ya mwanadamu alipoumbwa na Mungu. Kwa siku ya 6 Mungu alimfanya mwanadamu na kisha akamtakasa na akambariki. Nami siku ya leo kwa uweza na mamlaka ya jina lake Yesu ninarejesha uzima na afya njema wa mwili wake. Ninavua vazi la maradhi na magonjwa yote, na kila vifungo ninavifungua kwa jina la Yesu. Ninavua kila vazi la shida, la matatizo, la mateso kwa jina la Yesu. Halina uwezo wala mamlaka. Njoo mtumishi wa Mungu, tunaenda kinyume. Shika bega lake la kushoto. Baba, kwa mamlaka ambayo umetupa mtoto wako, tunaomba ujitukuze kwa ajili yake. Mapoza katika mwili wake, magonjwa ya mapoza, roho ya kupoza, pepo ya kupoza, ninaliondoa, ninalivua ndani yake kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu ninaweka nguvu, tunaweka uzima, tunaweka afya, apokee ushindi. Baba, wewe ni jemedari, Bwana majeshi, Mungu wa rehema, uliyejaa ukuu, uliyejaa ushindi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunamtakasa kwa damu yako, tunamfunika kwa damu yako. Baba, tunaomba mkirimie uzima na afya njema, ili jina lako likatukuzwe, likabarikiwe, likainuliwe na kushangiliwa kwa matendo makuu na ajabu ambayo Mungu umeyatenda juu ya mwanao. Asante mfalme wa amani, Mungu mwenye mamlaka. Jina lako litukuzwe, libarikiwe na lihimidiwe. Wewe ni jemedari Yesu mwenye mamlaka yote. Tunaweka nguvu mpya, tunaweka uzima mpya, tunaweka afya mpya, likatukuzwe jina lako. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mama nifuate, twende huko kwanza tukatembee. Twende tukatembee zetu huko kwanza. Habari za siku, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu ndio amenitia nguvu.
Anakutia nguvu, unalipi la kumwambia Yesu?
Amen. Shukuru Mungu kwa kuniponya.
Naomba tembee nje. Haleluya. Tembee nje. Yes. Twende tukatembee mama. Twende tukatembee mama. Twende tukatembee mama. Tutembee zetu mama. Tutembee zetu mama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tutembee mama. Haleluya. Yes. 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 Tuje.
Tena kuparaizi tena, kwa maana Mungu ameona ukuu wako. Yes. Haleluya. Yes. Yes. Panda kanyalia mguu wako vizuri. Twende. Yes. Haleluya. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, hata vigelegele hakuna, hata makofi hakuna. Oh. Hebu chukua fimbo yako hiyo tuione. Uitaki tena? Si fimbo yako?
Nashukuru Mungu ameniponya, mimi simtaki tena.
Basi ibebe tuione. Mpe fimbo yake tuione. Inyanyue juu sasa tuione.
Huyu shetani simtaki tena, na maibisha kwa jina la Yesu. Simtaki tena.
Mungu akubariki. Naomba usite kidogo sasa hapo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninahitaji nikuambie jambo la msingi ni kwamba yeye Mungu wetu anazo nguvu na mamlaka, anao uwezo na afya njema. Usiogope jambo lolote. Inapokuja jambo mbele yako, usilikimbie. Piga, ndani yako una nguvu na mamlaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo, kulingana na imani yako uliyokiri, basi ninakubariki kwa jina la Yesu. Imani yako ikalete matunda ndani ya moyo wako, ukamtendee Bwana mema, ukalitukuza jina lake, ukamwabudu kumshangilia, kwa maana Yesu ni mkuu, yeye ni mshindi wa mambo yote. Kuanzia leo ninakufunika kwa wigo wa Roho Mtakatifu. Malaika wa Bwana wapande na kushuka juu yako, wakutangulie, wigo wa moto ukufunike, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alikuwa anatembea namna hii? Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ya kumsifu Mungu wetu mwenye uweza, Mungu mwenye rehema. Hebu tupe ushuhuda sasa kwa habari ya dada yako.
Mara ya mwisho nilivyoenda nyumbani kwake, mara ya mwisho nilivyoenda nyumbani kwake wiki iliyopita, alikuwa anatembea na hii fimbo.
Hiyo fimbo basi, mara ya mwisho. Unajisikia maumivu mwilini mwako baada ya maombi? Unajisikia maumivu? Hauna maumivu? Basi hapa pia patainuka vizuri. Haleluya. Yaani kazini na upi? Kwani umestaafu kazi? Si bado? Una muda gani pale? Una muda gani pale Mtumi?
Niliajiriwa mwaka 91.
Pale una muda gani pale?
Sasa hivi na miaka kama 27.
Na yeye ushawahi kunihudumia mimi. Ulimhudumia mdogo wangu alikuja katika damu. Katupokea.
Pale emergency. Basi kama pale emergency ndio nipo pale.
Katupokea pale, katuweka pale, katupa huduma ya kwanza. Ni miaka mitatu minne iliyopita.
Sawa. Sasa mimi napokea wengi tu. Kwa ile pasta ile nani alisema alikuja saa 11 alfajiri. Kanisani akaniambiaje, mwanangu alipigwa tokea kanisani. Na tokea nilipokuja hapa saa 11 alfajiri sijapata huduma yoyote na sijapokelewa hata.
Mama, njoo nikubariki alafu uende wahi shule. Njoo nikubariki mwanangu kwanza. Hebu njoo kwa madhabahu kwanza, piga magoti hapa. Piga tu magoti hapo chini hapo. Yes, kwa mikono yako tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninambariki mwanao anapoondoka kuelekea shule kwa ajili ya mwanaye. Baba, naomba mtangulie, kumtangulia, umwachilia uzima na afya njema, mahitaji yake Jehova, ukampe njia moja ya mafanikio, ataendelea kulisifu, kulitukuza jina lako na kuliinua. Baba, ninaweka ulinzi mbele yake, Mipango ya adui ikapate kushindwa, bali likatukuzwe jina lako, likabarikiwe na kuinuliwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ukifika shuleni unipigie uongee na mwanao, sawa? Mungu akubariki sana. Ndugu zangu wapendwa, basi ni wakati wa kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu tunapoenda kukamilisha ibada yetu. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya matoleo. Bariki sadaka ambayo Mungu anao wataitoa kwa ajili Mungu ya kazi yako. Basi Mungu kabariki mikono yao, utakase hatua za miguu yao kupitia pia Mungu sadaka zao, ukapata kunena, ukatenda kubariki kwa jina la Yesu, amen. Kwa hiyo karibu na sadaka yako unaweza ukaweka pale, na baada ya hapo tutaingia kwenye utaratibu wa kukamilisha ibada zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukibarikiwa, karibu utoe sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.